Ni lazima uelewe ya kwamba kwenye maisha unayoishi mwanangu, lazima uwe na full of confidence. Mungu akubariki Paulo kwa jina la Yesu. Ni lazima uwe na misimamo, kwa sababu hayo ni maisha yako. Huwezi kwenda na kila upepo. Umepushiwa kwenda kaskazini, umeenda. Umesukumwa magharibi, umeenda. Kusini umeenda. Magharibi umeenda. Unakuwa nini sasa? Kuna namna ni lazima watu wachoke ili waachilie vitu. Na mimi nataka nikwambie mwanangu, kuna vitu ambavyo Mungu alikusudia viwe kwako, leo haviko kwako. Viko wapi? Kuna watu wamevishikilia sehemu. Hawa watu bila kuwagonga pressure hawaachii. Lakini ashukuriwe Bwana kwa ajili ya neno hili. Kama ni kuomba, tutaomba kwa kero, tutaomba kwa usumbufu, tutaomba mbele nyuma, juu chini, kushoto kulia, mbele na nyuma, mpaka ilete kero, isababishe walioshikilia vya kwetu watupe by force, by fire. Wanaoelewa waseme amen. Jiandae kusumbua watu warudishe vyako, maana wamerelax, wameridhika, wameshikilia vyako na wanaridhika kwa sababu we mwenyewe umeridhika.